Macho kijana, mimi sijapenda mandevu hayo, sijapenda mwinuko wa kichwa kama mbegu ya ukwaju, sijapenda chochote katika mwili wako zaidi ya mkongojo huo, na ushapoteza mkongojo. Kwa hiyo you are very useless to my life. Sitaki kukuona tena katika nyumba yangu. Funguo za biashara zangu zibakishe hapa nyumbani, halafu wewe ondoka. Miaga kinyesi, ondoka.
Lakini mwangu, kipenzi changu mzungu, mie hapa kupoteza nyeti si mie peke yangu, hili ni janga la kitaifa. 99% of men in this street they lost their public area, ikiwepo na mimi, lakini ndo twatafuta suluhisho la kurudisha hivi vikengende.
No, huwezi kupinga namna hiyo. Wewe utaondoka hapa nyumbani kwangu. Nenda katafuteni hiyo solution. Ukipata ile kengende ambayo mimi nilikuwa naitaka, basi utarudi hapa nyumbani kwangu. Lakini kwa sasa sikuhitaji because you are useless. You are useless man. Ondoka. Get out. Na usirudi hapa. We Ngunga.
Halo, halo,
Ngunga. We itika tu hivyo unalegeza domo. Hapa usirudi hadi uhakikishe unarudi na ngoma ile ile ya mwanzo ninayoifahamu mimi. Right?
halo.
Haiwezekani, mimi nagharamia. Nalipa kila kitu, nalipa bili. Nampa mtu kila kitu, everything nampatia, halafu analeta upuuzi mdogo mdogo.
Kaingia hapa, si ndio? Kaingia humu. Ameingia humu. Kaingia humu, nimemuona. Huyu anashika bega.
Nondo, mara zote huwa nakwambia mchizi wangu kwamba ukipiga tukio huko la wizi usikimbilie moja kwa moja kilingeni, unaharibu kambi. Hii ni kambi ya machokosi ambayo hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kuijua kwamba humu wanaishi maharamia wakabaji. Sasa mwanangu, wewe unaenda huko unatia matukio, unakimbilia huko, sasa ndio kitu gani? Ona sasa umenijazia watu, umenijazia watu Nondo.
Sikiliza Kobelo, unajua mimi nilikuwa zangu kitaa tu nakula misele huku na kule, unaona. Ghafla alosto, nikasema ngoja niingie zangu dukani nichukue fegi, umeona, embassy. Nikaenda zangu dukani pale, umeona. Nikamwambia mwenye duka nigee fegi embassy moja, umeona. Sasa katika kupokea sigara kulikuwa na mtu mbele yangu, bahati mbaya nikamgusa begani. Sasa jamani, nilivyomshika begani akaanza kulaizi. Bro, mbona unanishika begani? Unanishika begani kivipi? Anachungulia huko anasema, "Oh, mshikaji kachukua nyeti yangu, sijui nani." Akaanza kunijazia watu, umeona. Sasa mimi kunijazia watu, watu kweli wanatahamaki, wanataka kunipiga. Nikaona haiwezekani, nikaamua kula koko. Afu si unajua mimi nina mbio mjomba. Nikaamua kula koko mbili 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 hadi naingia hapa mjengoni. Sasa mimi ningefanya nini Kobelo? Ningefanya nini? Nife? Nife, waniue, nisimame tu.
Sasa usingelikimbilia hapa Nondo, ungetafuta sehemu yoyote ile salama. Sasa umekuja kukimbilia huku, umeleta watu, angalia sasa tumejaza watu katika jengo letu. Mwisho wa siku watavunja milango, watakuja kutuua huku, watatumaliza wote wawili. Sasa ni upumbavu gani umeufanya Nondo? Nondo, huu ni upumbavu. Nondo, umefanya upumbavu mkubwa kabisa. Sikia.
Hili ndio jengo la wezi wa nyeti.
Umeona sasa washaanza kuliita jengo letu jengo la waiba nyeti.
Ndio hili jengo la wezi wa nyeti hili bwana.
Sisi tunaiba nyeti zipi?
Mnavunja huko.
Lini tumeiba nyeti? Sisi tunaiba fedha, tunafanya madili ya kikatili, hatujawahi kuiba nyeti ya mtu.
Hili ndio jengo la wezi wa nyeti. Unasikia Kobelo? Unajua saizi kinachotokea mtaani ni kwamba watu wanaibiwa nyeti. Sijui ni issue ni ya kweli au ni uongo, lakini kwamba issue watu kwamba wanaibiwa nyeti. Umeona? Sasa ikitokea umemgusa mtu tu bahati mbaya, hata kama hujachukua nyeti yake anaanza kulazy, oh sijui ndio kilichotokea kwangu bro. Mimi sijafanya kosa, ndio maana nikaamua tu nikimbilie mjengoni. Umeona? Mimi sina kosa lolote, au ametahamaki tu. Na huyo mtu ambaye ameibiwa nyeti wamkague bana, wamkague, nyeti yake ipo. Mimi siwezi kuchukua nyeti ya mtu. Mimi nina uwezo gani wa kumchukulia mtu nyeti bana?
Nondo, ishu sio kwamba wewe umefanya kosa au hujafanya. Najua wewe huwezi ukafanya hicho kitu, lakini mimi ninachokwambia ni kwamba Nondo, ikitokea umefanya ishu yoyote huko ukazua taharuki, usikimbilie mjengoni Nondo, unaharibu kambi. Nondo, humu ndani tunauza bangi, tunauza madawa ya kulevya. Sasa ikitokea wamevunja mlango akaingia wakakuta haya mambo, unajua sisi tutakuwa wapi mjomba?
Hebu acha upuuzi Nondo. Nondo, jifunze kuwa mgangamavu. Elewa, chakanua haraka haraka katika akili yako. Ungetafuta sehemu nyingine ya kujificha Nondo. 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 Wanavunja mlango au Nondo? Nondo. Nondo, mshikaji wangu. Wanavunja mlango au Nondo? Nondo, umeletea wananchi waje wavuruge kambi, waje wamharibie pusha. Nondo. Nondo, utalipa hili. Utalipa nakwambia Nondo. Nondo, tunawezaje kuwatawanya au waondoke Nondo? Wanavunja mlango Nondo.
Kobelo, hebu tulia basi, tuliza jazba. Hao wanaondoka tu, mbona hao ni rahisi kuwatawanyisha? Hapa nikipiga risasi mbili tu za juu angani, hapo kimya, hakuna mtu atakayekubali kubaki wakati anasikia mlio wa risasi. Subiri nikuonyeshe. Halo, halo mjumbe, nishapoteza penzi. Mjumbe, nishapoteza kila kitu katika maisha yangu. Duka nishapokonywa na mwanamke yule wa kizungu kanifukuza nyumbani kwake. Halo, halo mjumbe, na kaniambia nsirudi pale kwake, aidha nirudi nikiwa niko ngangali kama nilivyokuwa mwanzo. Sana ipataje ngenge yangu? Nataka ngenge yangu. Halo, halo. Hebu acha basi ukulani na huo. Hayo ndio madhara ya kulelewa na mishangazi. Yaani kufukuzwa wewe na mke wako unaona kama ndio umekatwa miguu na mikono. Hebu acha upuuzi, ndio ujifunze siku nyingine. Hebu jaribu kutafuta vya kwako, ishi maisha yako, usitegemee mwanamke. Mwanamke ni kigeugeu. Sa kitu ambacho alikuwa anategemea utampa kutoka kwako, huna, umepokonywa. Haya, saizi unaanza kulialia. Tukae hapa wanaume pasipo kutiliana kelele, tudiscuss twafanya nini, sio kwa halo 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 gani sasa. Hebu acha kulegeza domo hilo.
Alafu unatakiwa kujua bwana Ngunga kwamba kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Tembo ni kama sasa huo mkonga uliopotea, kwamba hizo kelele zako haziwezi kufanya nyeti ikarudi. Hapa cha msingi tudiscuss tunafanyaje ili tupate nyeti zetu kabla wale mabwana hawajatoweka hapa katika mji huu. Tuwatafute popote walipo, tuwatafute kwa hekima, tuwatafute kwa kuwabembeleza, waturudishie nyeti zetu, kwa sababu la sivyo ndoa zetu zitakuwa zimekufa total. Hauwezi kurudi tena kwa mshangazi wako ukaendelea na biashara zako, kwa sababu hata kukubali huna kizazi na kakupendea hicho hicho. Mi mwanamke wangu nilimuoa, nilimbembeleza, nilikuwa nampenda sana. Uzuri wake mi nafanya kazi, kila kitu pale nyumbani ni cha kwangu. Kwa hiyo yeye kakimbia tu kaniacha. Hawezi, mimi siwezi kulalamika sana kwa sababu ndo hali niliyokuwa nayo. Ila mimi nina changu, wewe huna chako wewe Ngunga. Unatakiwa kufanya kazi, unatakiwa kugangamara ili angalau urudishe nyeti yako, ili urudi kwa mke wako ukaendelee kula maisha.
Sasa nadhani hapa kazi ni moja tu, tumtafute yule kijana. Sijui ni vijana, sijui ni kijana, ila mie nakumbuka kijana mwenyewe, namkumbuka vizuri kisura, kwa sababu yule bwana hutambulika tu, limefunga funga mindevu hivi mara mbili hivi kama mikia ya pweza, halafu halijavaa shati, liko tumbo wazi. Namkumbuka vizuri kabisa yule kijana, nikimuona siwezi kushindwa kumtambua. Haya, wewe labda kama kuna mwingine huenda ni wawili au watatu, lakini mi najua kijana ni mmoja tu, na yule kijana ndo yule yule alontoa kizazi, hakuna mwingine.
Basi nahisi wako wawili, kwa sababu mimi aliyonitoa kizazi ni kijana fulani ana masharubu kama ya kwangu, japokuwa ya kwake huku mbele yamechongoka, yamekaa kama nanili bamia iliyokomaa, umeona? Halafu hajavaa shati kama hivyo hivyo unavyosema wewe, hajavaa shati, lakini yeye hajafunga funga hizo ndevu, ana masharubu tu, hata ndevu zenyewe hana, masharubu tu, na ni kijana mdogo mdogo tu hivyo makamo, kijana tu ambaye kwa kweli ukimuona yuko very charming, unaweza ukasema ni mtu safi, lakini ni mbaya kupitiliza ule dogo. Dogo kantoa kizazi ule, mchana kweupe.
Basi wako wawili, na wewe bwana Ngunga unamkumbuka alokutoa kizazi? Alomtoa kizazi bwana Kombo ndo huyo huyo alontoa na mie. Ana masharubu yalochongoka hivi kama risasi ya gobole. Yule bwana mdogo ni mwepesi tu, ni mdogo mdogo tu, wala hana mbavu sana.
Lakini ni katili kupitiliza, kwa maana aliniomba nimpe mkono tusalimiane. Baada ya dakika moja kizazi changu bye bye, kizazi kile cha kwenda. Sasa jamani, mimi nadhani tuanze harakati za kuwatafuta hao watu. Mimi nitatoa taarifa kwa sungusungu, nitamweleza sifa za hao watu, uzuri wake hawavai shati. Wanajulikana tu hawavai shati. Kwa hiyo nitatoa taarifa kwa sungusungu atusaidie kuwatafuta, na sie tuwe ndo mabarozi wa kwanza katika kuwatafuta hao watu. Ukimuona tu piga simu, toa taarifa, tuje tumkamate, tumweke kati, aturudishie nyeti zetu. Hivyo tu. Kwa hiyo mimi niwaombe tutawanyike, twendeni mtaani tukawatafute wezi wa nyeti.
Asante sana kijana, nashukuru. By the way you are so hot. Yaani wewe ni wa moto kupitiliza kwa kweli. Lakini mi nikuombe kitu kimoja, ujilinde, umesikia eh? Ujilinde kwa sababu nyie ndo nguvu kazi zilizobaki mtaani, tunawategemea. Jilinde sana, usikubali mtu akushike begani. Kilichomkuta mume wangu ndo hicho hicho, hadi leo hii hatuko sawa kabisa, sitaki hata kumuona. Nimemtelekeza, nimemkimbia leo tu, nimekuja nyumbani hapa nikakuta hayupo, ndo nikasema hapana, hii ndo nafasi ya kwenda kutafuta mtu angalau wa kunifanya nijisikie vizuri, nikakupata wewe. Kwa hiyo nakuomba kijana, hata ikitokea ukitoka hapa ukaenda huko barabarani, usikubali mtu akushike bega wala akusalimie kwa mkono. Si umezisikia lakini hizo taarifa za watu kutolewa vizazi. Jilinde kipenzi changu, sawa eh? Jilinde, tutakuwa tunapeana utamu hivi hivi taratibu kila siku, sawa babangu eh?
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.